Katika kile ambacho watu wengi wameshangaa na kujiuliza ni kwamba Urusi imeweza kupeleka zawadi kwenda North Korea siku kadhaa zilizopita, zawadi ya mbuzi, ambao mbuzi zaidi ya 447 wameweza kupelekwa huko North Korea katika mji wa Rason, ambapo sasa taarifa hii ilitolewa na taasisi katika Wizara ya Kilimo ya Urusi ambayo inahusika na kufuatilia masuala yote ya kilimo, usalama wa kilimo, ambayo taasisi hii inajulikana kwa jina la Rosselkhoznadzor. Hao ndio ambao wanahusika na taarifa hiyo, ambao mbuzi hawa 447 ni mbuzi maalum kabisa ambao wametoka kwenye eneo la Urusi la Leningrad. Huko ni mbuzi maalum ambao inasemekana mbuzi hawa ni mbuzi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuzalisha maziwa, ambao wataenda huko nchini Korea na kuweza kutumika katika kuzalisha maziwa au huko nchini Korea, na mbegu pia Korea watakuwa wamepata. Inamaanisha katika hawa 447 majike bila shaka watakuwa wengi, lakini watakuwa na madume yao ambayo yatawapanda na kuweza kusababisha sasa waweze kuzalisha hayo maziwa. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo watu wameshangaa, lakini hii inaonyesha ni kiasi gani ushirikiano kati ya Urusi na North Korea umefikia pale ambapo wamekuwa na ushirikiano katika masuala mbalimbali. Tunaona kwamba North Korea anapeleka silaha, lakini yeye anapata msaada wa vyakula ili kuwezesha kukabiliana na njaa kiasi. Kusema kweli, North Korea imekuwa ni moja ya nchi ambayo inasemekana kumekuwepo kuna baa kubwa sana la njaa, wakipata matatizo makubwa sana ya njaa. Pia wamekuwepo kama sasa hivi wana mafuriko, heka nyingi sana za chakula zimeweza kutegemea. Kwa hiyo nchi ambayo inakuja kwenye msaada hapo na kuweza kuwasaidia inakuwa ni Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi gani wamekuwa na umuhimu. Lakini kwa Urusi nao wao wanauhitaji sana na silaha mbalimbali kama vile risasi mizinga zile kwa ajili ya vifaru, kwa ajili ya mizinga ile. Kwa hiyo imekopo ni muhimu sana ushirikiano wao, na hii imefikia katika hatua kama hii ambao siku kadhaa hizi zilizopita ndo tumeona upelekaji wa hao mbuzi zaidi ya mbuzi 400 hao ambao wamepelekwa nchini huko North Korea.
Get in the know, come on and get the